Na mtazamaji, hatimaye Energy and Petroleum Regulatory Authority imeweza kutangaza bei mpya ya mafuta ya taa, mafuta ya diesel pamoja na mafuta ya petroli. Na kulingana na ripoti ambazo zimeweza kuchapishwa pale kwenye ukurasa wa X, zinasema ya kwamba in the next period under review, the maximum allowed petroleum pump price for super petrol, diesel and kerosene decreased by 1 shilling per liter respectively. Kwa hivyo mtazamaji, bei ya mafuta ya taa, bei ya mafuta ya petroli pamoja na diesel zimeweza kushuka kwa shilingi 1 kutoka kwa ile bei ambayo ilikuwa hapo awali. In Nairobi, super petrol, diesel and kerosene will now retail at 206.36, 195.47 and 193.23 effective midnight for the next 30 days. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kwa sasa hivyo ndivyo bei ya mafuta ya petroli ya taa na diesel itaweza kuuzwa mpaka tarehe 14 mwezi wa March. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.